Lakini unathibitishia hii koti kwamba watu wengine waliendelea kuchaguana wenye walikuwa kwa register.
Walikuwa wanachaguana.
Hawakuwa na shida yoyote pale.
Hawakuwa na shida.
Okay. Ni wewe tu au kuchaguana
Na wengine wenye walikuwa wanatoka wanaenda.
au hujaleta evidence yao, kwa hivyo ni wewe tu peke yako.
Ni mimi na huyo kijana sasa.
Huyu ameleta affidavit yake?
Hapana.
Hakuna. So wewe vile ulivyo sahi ni wewe tu peke yako ndio haukuchaguana, na ni kwa sababu wewe si hauko kwa register ya Gikuyare.
Ni mimi.
Asante sana. Utaulizwa maswali na Bwana Kamotho.
Cecily Mururi Jack.
Mururi.
Sasa kuna register ililetwa na petitioner. Unajua petitioner kwa hii kesi ni nani? Unajua nani amewasilisha hii kesi? Ni nani?
Kariuki. Newton.
Mko na uhusiano gani na yeye?
Hakuna.
Hakuna. Unajua kuna register ameleta hapa kotini. Ameleta register hapa na katika hii register ameleta, wewe hauko kwa hiyo register
Ya wapi?
ya the entire constituency. Iko na Gikuyare, Gikuyare yote na wewe hauko kwa hiyo register.
Na nilijipata huko.
Ile register ambayo iko ile ilitumika 2022 hauko.
Niko.
Huko. Sasa si utaambia wakili wako atuonyeshe mahali uliko, tukiendelea na maswali mengine. Anasema ako kwa register, tunaomba tuonyeshwe, koti ipate kuonyeshwa mahali ako.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I think in the interest of saving time, we had gone through that issue when another witness was testifying, and the register that is before the court does not have the name, and an explanation was proffered. So going through the register once again will not change that position. So perhaps the question can be more advanced, or maybe can go beyond that. If Mr. Kamotho can inform the client, the witness, that already that issue is settled, so that then we can move from there.
Very well. Wakili wako anafahamisha koti ya kwamba tuliweza kulizingatia hilo jambo siku ya jana na ikapatikana jina yako haiko. Kwa hivyo hakuna haja turejelee hilo swali tena. Kwa hivyo tukimwambia atafute tena kwa register hautapatikana. So ya kwamba kwa sasa jina yako haiko kwa register ambayo imekuwa ikitumika kwa uchaguzi, especially mwaka wa 2022 ambayo pia ilitumika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Nitakuuliza swali lingine. Wewe ulijiandikisha lini kupata kitambulisho?
202. 202.
202. Ulijiandikishia wapi?
Chicago.
Siakago. Siakago ndipo ulipata ID yako
Eh.
mwaka wa 2002.
Eh.
Na unasema hiyo kitambulisho umekuwa nayo mpaka wakati ulipatia huyu mtu anaitwa juu Jarumbi.
Jarumbi.
Umekuwa na hiyo kitambulisho huo wakati wote?
Eh.
Una uhakika hiyo kitambulisho yako haijaipotea wakati wowote?
Ishaipotea na nikachukua tena hapo hapo Chicago.
Ilipotea lini?
Ilikuwa 2015.
2015.
Eh, lakini sikukaa sana sababu nilienda nikachukua nyingine.
Ndio.
Hapo Chicago bado.
So 2015, halafu hukukaa sana ukachukua hiyo ingine lini?
Nikaichukua tu the same same hiyo 2015.
The same 2015.
Eh, yenye sasa niko nayo.
So hukuchukua mwaka ingine?
Hapana.
Hujawahi chukua hiyo ID mwaka ingine?
Hapana.
Una uhakika?
Ukweli wa Mungu.
Sawa, sasa utaonyeshwa ile ID ambayo umeleta mbele ya mahakama na wakili wako. Unaona hiyo Hiyo kitambulisho ambayo umeleta mbele ya mahakama. Unaiona? Soma date of issue hapo. Date of issue.
12, 2023.
12th January 2023.
2020.
Ndio hiyo kitambulisho.
This document is not marked.
Sasa hapa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
This document is not marked. If someone pulls it out, it doesn't exist. Is yours marked? Is anybody's marked?
No, they came separately. So
What do you mean by separately?
you are served the
It came with the ID, with the affidavit?
Yes.
It's annexed to the affidavit.
It's annexed to the, yeah.
But it's not marked as CMN 1, 2, or 3 or 4.
Yeah.
Okay.
Yeah, it was just highlighted as
So I'm showing, she's shown photocopy of ID annexed
Yes. It was just CMN 2.
to affidavit.
Yeah.
All right.
It's annexed at paragraph 13.
Okay. Ask.
So umesema wewe wakati wako wa mwisho wa kuchukua kitambulisho ilikuwa 2015. Na ukasema uko na uhakika.
Sababu hii ni kuchomeka. Sasa ili nikuja 2023 ilichomeka. Nikarudi tena pale.
So wakati ulikuwa unasema uko na uhakika ya kutosha, huku unajua kuna maneno ya kuchomeka, eh?
Sikupotea. Sasa hiyo siku
Mara gani ngapi ingine imechomeka?
Ilichomeka tu that nini hiyo tu 2023 nikaenda nikachukua. Kwanza hiyo nilikuja hapa Huduma.
I have not yet got a question.
Yes, my lord, the witness has indicated that she first acquired her ID in the year 2002.
Yes.
Then she has held the ID. She held the ID until 2015 when she got a replacement.
Yes.
And
In 2015.
2015.
Yeah.
Thereafter, she has retained, as narrated by herself, that ID to date, the ID of 2015. We have drawn her to now the attention of the annexure to her affidavit, which has a date of issue of 12th 12th January 2023.
Yeah, just take her through it so she responds. That's where I am now.
So Cecily, uko na hiyo kopi ya kitambulisho? Uko na hii kopi umeonyeshwa na wakili.
Iko hapa.
Inasema the date of issue ni
2023.
2023.
Na hii ni kuchomeka, ilichomeka sasa.
Ilichomeka. Na unasema hii uliipata kutoka kwa Huduma. Huduma Center.
Hapa.
Hapa. Sawa. Enda kwa hiyo kitambulisho. Kopi ya hiyo kitambulisho. Soma place of issue. Place of issue?
Siakago.
Siakago. So Siakago na Huduma Center ni the same.
Si the same. Lakini
So wewe ulichukulia Huduma Center.
Nilikuja
Na ile iko mbele ya koti ni ya Siakago. Ni kweli?
Lakini si
Sawa sawa. Huduma Center ambayo ulichukulia kitambulisho iko wapi?
Hapa Embu.
Embu.
Lakini wali
Ngoja. Ngoja swali, eh. Iko wapi ile Huduma Center ulichukulia?
Hapa.
Hapa ni wapi?
Chini.
Hapa ni wapi?
Embu.
Embu. So Huduma Center iko Embu. Na kitambulisho ambayo umeleta mbele ya koti inasema Siakago, ulichukulia Siakago.
Waliniitisha details wakaangalia kwa mashine yao.
Nakuuliza, ile kitambulisho umeleta mbele ya mahakama inasema place of issue ni wapi?
Ni ya Siakago. Siakago.
Siakago. Wewe kitambulisho umesema ulichukulia wapi?
Nilikuja mpaka hapa ili itoke haraka.
Embu Huduma Center. Kwa sasa Uko na njia yoyote ya kuthibitisha ya kwamba wewe ni Cecily Mururi Njagi? Kwa sababu ile document ambayo umepea koti na ile maneno ambayo unasema haziambatani kamwe. Uko na nini ya kuonyesha kwa sasa?
ID nilisahau hapo, nilikuwa nimechukua nikasahau.
Sikuulizi story mingi. Kwa sasa uko na nini ya kuonyesha wewe ndiye Cecily?
Nothing.
Hauna chochote. Sawa, nataka nikuelekeze sasa hadi paragraph 17 ya affidavit yako. Wakili atakuonyesha. Unasema kwa kimombo that the said occasion remains the only time my identity card details were taken. Ndio unasema?
So kitambulisho yako isipokuwa ile siku ambayo umesema ilichukuliwa na
Jerombe.
huyu mzee anaitwa Jerombe, haijakuwa imetoka mikononi mwako. Ni kweli?
Hapana.
Na umesema huyo Jerombe sio witness.
Hapana.
Sasa kulingana na vile umetoa habari ambazo haziambatani kwa vyovyote, certificate haiambatani na affidavit, siku ulichukua kitambulisho haiambatani na siku unasema ulichukua, mahali ulichukua kitambulisho haiambatani na mahali unasema uliipokea. Kuna haja gani koti
isikize tetesi yako? Ushawahi sema uongo?
Hapana.
Ushawahi sema ukweli? Siku gani isipokuwa kitambo? Sina maswali mengine kwako.
Ms. Mekwi, no questions, my lord.
Is there examination?
Yes, one. Cecily, hii transfer ya usajili wako kama mpiga kura uliufanya kwa hiari yako?
Eh.
Nauliza, uliifanya kwa hiari yako ama ulijipata tu umetransferiwa?
Nilijipata.
Umetransferiwa.
Hata sikuwa najua kama nimetransferiwa.
Uliweza kuweka ombi lolote katika tume la uchaguzi ili uweze kufanya hiyo transfer?
Hapana.
Sina lingine.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I have 5 questions, rather direct. Cecily, umeulizwa maneno ya physical register na ukasema uliona jina yako mahali kwa list. Ebu elezea mahakama hiyo list ilikuwa wapi?
Kwa ukuta wa darasa.
Eleza kwa microphone au eleza
Kwa ukuta ya darasa.
Ndani ya darasa ama wapi?
Nje.
Nje ya darasa.
Eh.
Na kuna register ingine uliona mahali pengine?
Hapana.
Asante. Umesema ya kwamba wewe na wengine majina yenu haikupatikana kwa KIEMS.
Eh.
Hamkuweza kupiga kura kwa sababu ya sababu zenye umeelezea. Uliweza kujua kama kuna watu kama nyinyi wenye hawakupatikana lakini walipiga kura?
My Lord, I must object to that question.
Yes, that's beyond what was asked in
Yes, my Lord.
cross-examination.
Very well. Let me reframe it. Nyinyi wote ambao walipatikana kama wewe kura zao ziko mahali kwingine, nyinyi wote mliambiwa mwende nyumbani ama mlishindwa kupiga kura?
Tuliambiwa twende nyumbani.
Mliambiwa mwende nyumbani.
My Lord, I think I limited myself to her, so I don't know why he's bringing others. I did not ask about others because she didn't, she has no.
I think in one of her questions, she said she and somebody, is it Ken?
Alex.
Yes, But when I asked whether they are witnesses, she said they are not.
Alex. Yeah, she said there are no witnesses.
Yes.
Yeah, fair.
So that's hearsay basically.
Very well. They are not witnesses, yes, but then there is a statement of fact that was made.
It could be a statement which is unsupported.
Very well.
Yeah.
Ulisema kuna mtu anaitwa Muriuki Jarumbi ambaye alichukua details za kitambulisho yako. Na ukasema, ulisema ni mwanasiasa ama
Mwanasiasa.
Ni mwanasiasa?
Walikuwa.
Alikuwa anafanya nini?
Nani?
Huyo Jarumbi.
Hapana, yeye ni wale walikuwa wanaandikwa tu waende kwa maboma wakichukua ma details. Si ati yeye ni mwanasiasa wa nini wa kuchaguliwa.
Oh. Walikuwa wameandikwa na nani?
Walikuwa wameambiwa na serikali.
Na serikali.
Walikuwa wameambiwa na wenye sasa walikuwa wanauliza hii nini, wenye walikuwa nasimama by election.
So Cecily, nataka uelezee vizuri. Umesema walikuwa wanaenda wakichukua
Details.
Kwa instructions za nani ama nani alikuwa?
I think we ended into another examination in chief. This is evidence being extracted now.
I don't know why my learned friends are uncomfortable with the clarifications on matters that they asked. I heard he's just a farmer and something else. So that's what I just wanted to know. I think that answer was given to Mr. Mwongela. So I just wanted to get more details about Muriuki Jarumbi. Unaweza elezea mahakama Muriuki Jarumbi anafanya nini kulingana na venye unajua, na alikuwa anafanya maneno gani hii wakati yenye mlikutana na yeye?
Yeye alikuwa tu anachukua nini, alikuwa anachukua ID na namba za simu ndizo alikuwa anaenda akichukua kwa maboma.
Kwa maboma. Okay.
I already have that.
Very well. Kuna mahali kwa affidavit yako na pia kwa maswali ulioulizwa ulitaja mahali kunaitwa Ruika. Ni mahali kunaitwa Ruika? Nini ilifanyika Ruika?
Ruika tulikuwa tumeenda for campaign.
My Lord, I think counsel is going too far. She said that the paragraph on Ruika had nothing to do with the election date. And
Ruika or Ruku?
Is Ruika and Ruku.
It's in the same paragraph. And because of that, I did not pursue that line of question.
What paragraph was that?
There's paragraph 14, my Lord.
My Lord,
14. I did not go into that area. The moment she told me that that was before the by-election date, I did not go into those details.
Don't touch on it either, my lord. I never touched on whatever was happening in his alleged Ruika.
Well, my Lord, that being the case, are we not in a position to explain, to have the witness explain what period was it?
Just a minute.
In clarification.
Let me see.
You just do not want us to.
Let me just see what I wrote.
Okay, my lord.
Thank you, my lord. Pia some under siege.
You can stop the time. Okay. I don't see anything from Mwongela on that point.
Mr. Gashufa, I think Mr.
I'm looking through Gashuba now.
Gashufa.
Paragraph 11 is what I have.
Paragraph 11 onwards, where she said, this is not concerning the election date. This was not concerning the election date. What is the question you are asking?
The question is, there was mention of a place called Ruika. Ruika, and the issue was that that was not during the election date. Yeah, I don't know. There's something like that you asked. Yeah, maybe I just wanted.
Maybe I missed that name, Ruika, because it's not in the affidavit.
Yeah, she said.
See, I don't write everything.
Yeah.
In fact, Ruika, I'm seeing it now in paragraph 14.
Yes, my lord. The issue was what she had gone to do in Ruika and when that was. And it transpired that it was during the campaigns.
Okay, go ahead.
There's something like that?
Let's hear your question. I'll decide.
Yeah.
I'll decide.
Yeah. Cecily, kindly tell the court about Ruika and the events of Ruika and when that took place. Umeelewa Kizungu ama nimeongea mingi? Elezea mahakama, ulitaja maneno ya Ruika ukiulizwa maswali. Ni nini ilitendeka Ruika na ni wakati, ni muda gani?
Ni kabla ya Ni kabla ya nini ya 27 ndio tuliitwa huko.
Ongea kwa microphone.
Kabla ya?
Kabla hatujaenda kuchaguana hasa by election. Ndio tuliitwa pale Ruika. Yeah.
Uliitwa na nani?
Na CS Ruku ndiye alituita huko.
Oh, ni wakati tuligiona maneno ya Ruku. So akawaita mkafanya nini?
Ilikuwa
My lord, I think with your kind guidance, my lord,
Ilikuwa
But, my lord, then,
if he insists on that, we are okay. But let us be allowed then time to cross-examine.
Yeah, I think I'd prefer it that way.
We are going to cross-examine because now he's bringing new issues.
Ask your question.
We are going to cross-examine.
Okay, thank you. She can be cross-examined on this, and you'll get a chance to re-examine.
Yes.
So let's open it up.
Yeah, my lord.
Open it up.
Yeah, my lord, what I'll do is that I'll take a different view. Let me just step down on that.
Yeah, that's fine. But if it's important, let her be cross-examined.
Very well. Yeah, I'll just, I can deal with it in a different way.
There's no harm. Okay.
Cecily, umeulizwa maneno ya kitambulisho chako ambacho kiko kotini. Na ukasema uliapply pale Huduma Center hapa Embu. Na ulichukulia wapi after kitambulisho imetengenezwa? Ulichukua, where did you collect? Ulichukua hiyo kitambulisho chako kutoka wapi?
Nilipigiwa simu.
Ulipigiwa simu na nani?
Huku nikujia.
Wapi?
Huduma.
Ulichukua hapo Huduma. Asante. Na ukasema leo haujakuja na kitambulisho chako.
Eh, nilisahau tu.
Ukikuja ama kabla ukuje, kuna respondent wowote alikujulisha unahitaji kukuja na kitambulisho?
Hakuna.
Hata IEBC?
Hakuna.
Hata wa Muthende? Finally, tarehe 27 Novemba 2025, ulipotoka kwenda kupiga kura, wewe uliamini ni mpiga kura wa Mbeere North?
Eh.
Yeah, my lord, that will be all in re-examination. I don't think any other counsel is asking. That's all for this witness.
Madam, ile kitambulisho uko nayo huko nyumbani ni gani?
Niko hapa.
Hii ambayo iko hapa.
Eh.
Is there any question that arises from the one I've asked?
No.
Any cross-examination on that question I've asked? Kamotho?
Now that this is Adrian for the fourth respondent.
Now that the witness was not able to produce the ID on demand as required.
Is this cross-examination?
I asked whether, as a result of the question and the answer received by me, which I asked, does any cross-examination arise?
No.
Okay.
No, my lord.
So what you want to give is a speech on something else.
Possibly it might have been a
Okay. Let me close and ask the witness to stand down, and then we can, or to be discharged rather, and then I'll hear you.
Unaweza keti.
You see, that's why the court has to be very careful with its questions, because if anything arises from the court asking a question, all parties must be able to question the witness further. This witness can be stood down.
Sorry, my lord?
This witness can be discharged.
Yes, thank you. Thank you.
All right, Mr. Kamotho, you wanted to say something.
Well, it was on that specific subject that you had raised, but then I realized it was about cross-examination, and since my intention was not to cross-examine at that point, then I waive it. I waive now.
Okay. But I'm sure you'll make lots of submissions on this. There'll be a lot to submit on.
Yes, ma'am. Yes, there'll be some material, my lord.
No, not, yeah, quite some material. All right, it's now quarter to. Do we have another witness?
My lord, we do not have another witness for the day. I believe we had said we would stop at Mr. Kamotho, Dr. Kamotho, you need to relax.
So we can close for the day?
Yes, we can close for the day, my lord.
Which means we are journeying now actually to Monday.
Yes, my lord.
Monday 16th. 9 o'clock a.m.
Namba ya kitambulisho yako umesema ni
288
288 525 69.
525 69. Ndio.
Uko na kitambulisho yako hapa?
Ndio.
Naweza ona kitambulisho yako?
Za?
Tafadhali.
Ndio.
Tafadhali tuonyeshe kitambulisho yako.
Okay.
So una hakikisha ya kwamba namba ni hiyo 28852569.
Ndio.
Sasa twende kwa affidavit yako kurasa ya kwanza.
Ndio.
Wakili wako anaweza kukuonyesha mahali ilipo.
Unaweza tusomea hapo imeanzia.
I, Isaac Muriithi, of National Identification Card number 22637927.
So Isaac Muriithi of National Identification Card number 2263 79 28 7.
79 28 7.
Na wewe umetuambia ID yako ambayo iko mbele ya mahakama ni
2885269.
Uko na vitambulisho ngapi?
Moja.
Moja.
Ndio.
Kitambulisho yako iko na namba ngapi?
Labda niangalie.
Utaangalia kwa sababu kwa kitambulisho yako iko.
Ndio iko.
So, lakini kulingana na ile iko sasa ni 28852569.
Hiyo ni yangu.
Kwa hivyo sasa yule mtu wako hapa na huyu kitambulisho hii ni wewe?
Hapa ni si yangu.
So yule Isaac Mureithi wa kitambulisho 2263 79 287 ni wewe?
Hapana.
Sio wewe.
Sio mimi.
Hii affidavit ni yako ama ni ya huyu?
Ni ya huyu.
Ni ya huyu.
Hii kitambulisho si yangu.
Kwa hivyo affidavit ni ya huyu mwenye hii habari, si ndio? Si amesema I Isaac Mureithi na akaweka details zake hapo za kitambulisho, si ndio?
Kitambulisho si yangu.
Ambayo sio yako. Na wewe uko na kitambulisho yako.
Ndio, si yangu. Ndio.
Na hata umeitoa kwa koti.
Ndio.
So huyu si ni mtu mwingine?
Labda.
So inawezekana ni mtu mwingine, si ndio?
Inawezekana, lakini
Sawa sawa. Kwa hivyo kulingana na vile maneno iko, Ile affidavit iko mbele ya koti haina
ndio.
majina yako na namba ya kitambulisho yako rasmi. Ni kweli?
Jina iko yangu.
Jina, lakini kitambulisho Sio yako.
Lakini kitambulisho si yangu.
So hiyo ni kusema hii affidavit utakubali ikuwe yako. Ilikuwa ya huyu, unaweza kubali ikuwe yako?
Naweza kubali aje?
Eh?
Na kitambulisho si yangu.
Huwezi kubali.
Unasemaje?
Sijui ama walikosea.
No, tunakuuliza swali. Utakubali hii affidavit ikuwe yako?
Hapo inaweza kuwa ngumu kwangu.
Itakuwa ngumu.
Juu sababu
Itakuwa ngumu.
Sijui kenye iko huko ndani.
Itakuwa, lakini swali ni rahisi. Unajua uko hapa mbele ya mahakama na unaweza sema utakubali affidavit Ikuwe yako ikiwa na maneno ambayo sio yako.
Niko mbele ya mahakama mimi. Hiyo yangu.
Utakubali?
Hapana, siwezi kubali. Wewe itanilalia.
Itakuletea shida. Sawa sawa. So kwa hivyo unakataa, ukubali kuchukua hii affidavit, si ndio?
Hapana, nimekataa.
Umeikataa? Asante sana. Amekataa affidavit yake.
Lakini wewe ndio ulisign.
Si yangu.
Sorry? I'm asking him, is he the one who signed it? Just to confirm again. Iko na sahihi yako?
Hapa ni
So swali ni je, umekubali iwe yako?
Hapana.
Umeikataa? Sawa sawa, amekataa affidavit.
I recorded that I refused the affidavit, but I am the one who signed.
No question.
Hiyo namba hapana.
Any other questions?
No questions for this witness. Miss Migwi.
Re-examination? Any re-examination?
Yeah, I have one question. Maybe let me have that ID now. That ID.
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 Yangu.
Kitambulisho.
Kitambulisho.
Kwa hiyo angalia kitambulisho yako.
Ndio.
Namba ya kitambulisho umesomea mahakama? Umesomea mahakama court, ID namba yako?
Ndio.
Ulikuwa umesoma hapo mbeleni.
Ndio.
Kando na hiyo ID number, hii upande juu ya picha yako, kuna mahali kumeandikwa serial number.
Ndio.
Ebu somea mahakama serial number ya hiyo kitambulisho.
22.
Soma.
22.
Somea kwa microphone.
Oh, sorry, sorry, sorry. 22 63 79 28 7.
Asante Isaac. Confirm kama hiyo namba ndio iko kwa affidavit.
22 63 79 28 7. Ndio.
Asanti. So una confirm ya kwamba ile namba imenakiliwa kwa hii affidavit, hii namba ni serial number.
Ndio. Serial number.
Asante. And my Lord, I cede the floor to my learned friend, Mr. Karuthi.
Okay. Isaac, niko tu na swali moja kwako.
Ndio.
Umeulizwa kama uliweza kupeana malalamishi pale baada ya yale makaratasi ama huo uchaguzi wote, kama ulipata kupeana malalamishi yoyote.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna jambo lolote uliweza kuleta kuhusiana na vile hayo makaratasi yaliwekwa pamoja?
Kuleta kwa nani ama nilipeleka malalamishi.
Kwa presiding officer pale ulipeleka malalamishi ukasema aje?
Ndio. Kasema kwa nini hiyo makaratasi inatolewa kwa kitabu?
Ongea kwa sauti.
Sorry.
Ongea kwa sauti.
Oh, mimi nilipeleka malalamishi kwa huyo PO. Nikamuuliza kwa nini makaratasi inatolewa kwa hiyo kitabu yenye imebaki. Akaniambia wameelekezwa watoe na wafunge zikiwa 50 50 into bundles. Na nikamuuliza kwa nini zimewekwa kwa box ingine, akaniambia mtu kulikuwa na box mbili, wameelekezwa ziwekwe kwa box hiyo ingine iko hapo kando, na hiyo iliwekwa ballot paper zenye zimechaguana.
Alisema aje juu ya hiyo box ingine?
Alisema hizo paper zimechaguana zinafaa kuwekwa kwa hiyo box ingine tu. Na nikamuuliza kwa nini, akaniambia wameelekezwa, hata wao wameelekezwa hivyo.
Na kwa nini uliuliza hilo swali?
Juu nisaisimamia tena, lakini sijaiona kitu kama hiyo tena.
Huwa zinawekwa wapi kawaida kulingana na uzoefu wako?
Mimi huwaga zinawekwa kwa hiyo kwa box.
Na kwa hivyo kama ulitoa malalamishi kwa msimamizi wa uchaguzi, ni kuonyeshana uko na shida na vile uchaguzi ulienda ama haukuwa na shida?
Ndio. Ilikuwa na shida. Hapo ndio nilikuwa na shida.
Kwa hivyo ni ushahidi wako ya kwamba ulikuwa na shida na uchaguzi au la?
Ilikuwa na shida.
Ulikuwa na shida.
Ndio.
Umeonyeshwa form 34A ya ile station ya Sianyi. Form, sorry, 35A. Umeonyeshwa form 35A ya ile station ya Sianyi na wakili wa fourth respondent.
Ndio.
Na kwa uhakika ukasema ya kwamba hii ni signature yako ama si yako?
Ndio.
Ni yako.
Ndio, ni yangu.
Haya, hii form ni document, hii document hii stakabadhi hii inatoka kwa nani?
Ndio. Ndio. Hiyo.
Hii stakabadhi inatoka kwa nani?
Mbele no.
Ni nani mwenye hii stakabadhi? Nani mwenyewe? Ni wewe, ni fourth respondent ama ni IEBC? Si jibu hapo, ni nani?
Ni IEBC.
Sema kwa uhakika.
IEBC.
Usiogope.
Ndio.
Jibu na ujasiri, ni IEBC.
Ndio.
Au ndio wenye hii stakabadhi?
Ndio.
Na umeconfirm ya kwamba wewe ndio mwenye ile sahihi ilikuwa.
Ndio.
Na umeconfirm ya kwamba ulikuwa katika kituo cha kuweka kura hiyo siku.
Ndio.
Okay, ni hayo tu kwa sasa.
Ndio. Uliza.
Mshahidi.
Ati?
Mshahidi, ujambo.
Sijambo.
Umekumbuka kwamba ukisema hapa mahakamani kwamba Kuna wale watu ambao hawakuwa wanaweza kutambuliwa na KIEMS kit.
Ndio.
Walikuwa wanatambuliwa na njia gani?
Ya kupigwa picha.
Naam. Walikuwa wanaweza kusaini document yoyote?
Oh.
Wale watu walikuwa wanapiga kura, kuna mtu yeyote alikuwa na sign document?
Ndio.
Are you talking about assisted?
Walikuwa na No, about the validation, KIEMS validation.
Okay, just start again. I think I got it wrong.
Umesema kwamba kuna watu ambao hawakuweza kutambuliwa na ile mashini ya kuweka vidole vyako. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Walikuwa wanatambuliwa kwa njia gani?
Walikuwa wanapigwa picha wakiwa wameshika kitambulisho.
Naam. Wanapigwa picha kama wameshika kitambulisho chao.
Ndio.
Kuna fomu yoyote ambayo walikuwa wana sign?
Hapo sikumbuki.
Unakumbuka ni watu wangapi walipiga kura kupitia hiyo njia katika hicho kituo chako cha?
Hapana, Hapana, sikumbuki.
Naam.
Sikumbuki hapo.
Uliweza kuthibitisha kinagaubaga kwamba kidole chao kimekosa kutambuliwa ili waweze kupitia katika hiyo njia mfumo mwingine?
Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Pia ulisema kwamba kulikuwa na wale wapiga kura ambao walikuwa wanataka usaidizi.
Ndio.
Katika kituo chako kile ambacho ulikuwa umesimamia, unaweza kujua ni namba ngapi ambao watu walipiga kura ambao walitaka kusaidiwa?
Ndio. Hapa Hapana, sikumbuki hapo.
Unaweza kumbuka? Walikuwa wengi ama walikuwa wachache?
Walikuwa wengi lakini si wachache.
Walikuwa Wale ambao walikuwa wanasaidiwa kupiga kura, wengine wao unawafahamu?
Ndio, naweza wafahamu.
Naam.
Ndio.
Kulikuwa na watu wa aina nyingi, si ni kweli?
Ndio.
Kulikuwa na watu kama makasisi,
Ndio.
Walimu pia walipiga kura kupitia hiyo njia.
My Lord, I think on behalf of the fourth respondent, I think those are new
Hapana, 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 hapana. Sikuwa na mwalimu.
I think, sorry?
issues. Those are new issues. I don't think we went into that. About teachers and cardinals, we didn't go that.
No, There was a question of who should vote, and that's a legal question. It's a legal question as who should be assisted to vote.
But did it come out in the cross-examination?
It never came out.
That's a key guidance.
Okay, I understand. We shall make submissions. Hao watu walikuwa wanasaidiwa, walikuwa wanajaza fomu.
Ndio. Hapo, Hapo sikumbuki.
Naam, haukumbuki.
Sikumbuki hapo. Ndio.
Mtu mmoja alikuwa anasaidia watu wangapi?
Mtu mmoja, mtu mmoja.
Eh.
Mtu mmoja tu.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa anasaidia mtu mmoja katika kituo chako cha kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Okay, sina swali lingine.
Your Lordship, I know I had closed this issue, but it's necessary to, just for the completeness of record. Mr. Isaac Muriithi,
Ndio.
Tumeongea hiyo maneno ya serial number na ID number.
Ndio.
So kwa sababu ya record ya mahakama, ile sababu ilikuwa inafanya udoubt ama ukatae affidavit ni juu ID number yako si yenye iko hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini sasa umeona ya kwamba ni serial number ya ID yako iko hapa, si ndio?
Ndio.
Sasa umekubali hii affidavit, maneno iliyoko ni yako.
Ndio.
Asanti sana.
Thank you.
Asante sana.
Your Lordship, one more question.
Yeah.
Bwana Isaac,
Yes.
Kiroko Ndegwa for the petitioner. Bwana Isaac, please confirm, or rather, wakati ulikuwa unaandikisha hii affidavit, kulikuwa na mawakili wengi ama kulikuwa na wakili mmoja peke yake?
Ndio. Walikuwa wengi.
Walikuwa wanawake na ama wanaume ama mchanganyiko?
Mchanganyiko.
Unaweza kumbuka wote majina?
Hapana.
Okay.
And my Lord, that will be all for this witness. Unless the court has a question to the witness.
No, thank you.
Thank you.
Right, do you have another witness?
Bwana Isaac, unaweza keti.
Asante sana. Do you have another witness?
Usitoke nje peke yako ndani.
Yes, my lord, we have one more witness.
PW5?
Habari yako?
Mzuri.
Utatumia lugha gani? Kiswahili, Kiingereza?
Acha nitumie Kiswahili.
Eh?
Acha nitumie Kiswahili.
Kiswahili. Inua hiyo Biblia kwa mkono wa kulia na urudie nyuma yangu. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ushahidi nitakaotoa
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ushahidi utakapotoa kwa hii mahakama itakuwa ya ukweli, ukweli mtupu.
mbele hii mahakama utakuwa ukweli, ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidia.
So, ekelea Biblia hapo, utaelekezwa na wakili.
Tafadhali elezea koti majina yako kamili.
Cecily Mururi Njagi.
Karibia microphone.
Cecily Mururi Njagi.
Cecily, habari ya jioni.
Yangu niko salama.
Utaweza kupeana ushahidi wako vizuri kwa Kiswahili ama unahitaji usaidizi kwa lugha ile utasikia ukiwa comfortable?
Comfortable. Acha nitumie Kiswahili.
Utatumia Kiswahili. Sawa sawa. Cecily, tafadhali elezea mahakama wewe ni mkaaji wa wapi, mkaaji wa wapi na wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mi ni mkaaji wa Chicago, Gikuyari. Nimezaliwa pale Gikuyari bado.
Ongea kwa sauti tafadhali.
Mi ni mkaaji wa Gikuyari, nimezaliwa Gikuyari, nimezaliwa Gikuyari.
Eh? Gikuyari.
Eh.
Ushawaishi mahali pengine popote?
Hapana.
Umeishi Gikuyari maisha yako yote? Na wewe umewahi kujisajilisha kuwa mpiga kura?
Eh.
Kutoka mwaka upi?
Kutoka 202.
Na huo mwaka wa 2002 uliwahi kuchaguana?
Yeah.
Na pamekuwa na chaguzi zingine hapo katikati, 2007, 2013, 2017 mpaka 2022.
Eh.
Uliwahi pata kuchaguana?
Kabisa. Pale Gikuyari.
Kwa hivyo ni ushahidi wako hata 2022 ulichaguana pale Gikuyari.
Eh.
Asante sana. Lakini palikuwa na uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi wa 11 2025
Eh, ilikuwa
pale sehemu ya ubunge ya Mbeere North. Uliweza kuchaguana ama ilikuwa namna gani?
Si kuweza kuchaguana sababu hiyo 27 November nilienda kuchaguana pale Gikuyare. Kufika pale Gikuyare around 6 nilienda, nilikuwa watano, nikaingia pale ndani. Kuingia pale ndani pa kuchaguana, nilienda nikachukuliwa vidole zangu, nikaambiwa siwezi chaguana pale sababu, nikawauliza sababu gani, wakaniambia hata wao hawajui, lakini wakaniitisha ID yangu. Venye waliitisha ID yangu wakaipiga picha, ndipo waliniambia hiyo ID yangu inaoneshana pale napaswa kuchaguana ni pale pale Karatina, ACK Karatina Nursery School Nyeri.
Na ni nani walikuelezea haya maneno?
Ni wenye walikuwa na hiyo ni wenye walikuwa pale mbele, wenye walikuwa na hiyo mashine ya kupiga kura.
So Unaelezea kwamba walipiga kitambulisho chako picha.
Kabla venye nilienda kuchukuliwa vidole kwa mashine nilikataa, haikuoneshana. Nikawauliza kwa nini, ndipo walinijibu wakaniambia hawajui hata wao. Ndipo akachukua akaniambia niwasaidie na ID yangu. Kuwapatia ID, waliipiga picha wakaniambia siwezi chaguana pale, yangu inasoma napaswa kuchaguana Karatina ACK.
Na ulimjulia hapo ama ulikuwa unamjua kutoka kitambo, na ulimjua namna gani?
Huyo namjua kutoka kitambo, ni wa kijiji yetu.
Ni wa kijiji yenu. Na umeambia mahakama akakusukuma. Elezea mahakama kabisa vile ni nini kingine kilifuatilia.
Vile nilifika pale nje, nilienda venye alinitoa pale nje sasa. Kufika pale nje ndipo niliambiwa na wenye walikuwa kwa line wakiingia kuchagua.
Walikuelezea hao ni nani?
Hawakunielezea, ile tu nilifika pale walianza kuniuliza maswali nikijibu, na walikuwa wananichukua mpaka video.
Wakakuchukua.
Chukua simu yangu, vile nichukua nilienda nikapiga picha na nikaona iko huko, inasemekana paswa kwenda huko kuchaguana huko.
I didn't follow.
Elezea mahakama vizuri yako ya kiapo, yako ya kiapo. Unaweza somea mahakama My Lord, Mr. Gashuba is engaging in non-strategic standing, interrupting me. I thought you wanted to say something to the court. Okay. Unaweza somea koti kulingana na hiyo karatasi ulitoa kwa mtandao wa IEBC inasema unafaa kuchaguana wapi?
First name Cecily.
Soma tu ile inasema mahali unafaa kuchaguana.
Oh, Nyeri Mathira, Karatina Town, ACK, Karatina Nursery School.
Na je, unafahamu hapo pahali?
Hapana.
Haupafahamu. Na kulingana na vile hili jambo lilitokea lote, kulingana na ushahidi wako, je, uchaguzi huu ulikuwa wa haki? Na kulingana na vile maneno yalitokea,
Walikuwa wanakuja wakiambiwa hawawezi chaguana pale, walikuwa wanakuja wakiambiwa hawawezi chaguana pale, mashini kikataa vidole zao walikuwa wanatoka tu wanaenda. Mashini kikataa vidole zao walikuwa wanatoka tu wanaenda.
Kwa mtu yoyote kutoa habari ya uongo kuhusiana na registration ya voters, unafahamu kwamba ni kosa ambalo unaweza chukuliwa hatia. Unajua hiyo?
Hiyo najua.
Unajua? Na most specifically, hatua ambayo unaweza chukuliwa ukipatikana na hii makosa, unaweza kupigwa faini ya milioni 2 ama na ufungwe miezi 6 ama hiyo yote mbili ichukuliwe kwako. Aidha ufungwe miezi 6 ama upigwe faini ya milioni 2 ama yote ijumulishwe pamoja, kama umetoa ushahidi ya uongo kuhusu registration as a voter.
Hebu naomba urudie. Naomba urudie tena nishike vizuri.
Unaelewa ni hatia kutoa ushahidi ya uongo kuhusiana na voters register?
Eh.
Unaelewa hivyo na registration? Very well. Umeelezea mahakama mwaka wa 2022 ulipiga kura Gikuyari polling station.
Yes. Nilipiga hapo.
Ulipiga hapo. Na unaelewa kwamba ile register ilitumika kupiga kura Gikuyari ni ile ya 2022. Unajua hiyo ama hujui?
Ile kura, ile register ilitumika kupiga kura Gikuyari Mbeere North ni ile ya 2022, ile imetumika November.
Si ndio inatumika? Ndio ina. Eh.
Very well. Kwa hivyo hii mahakama ikiwa itaonelea hiyo register ya Gikuyari ichunguzwe ya 2022, tutakupata huko, kupata huko uchukuliwe hatua.
Utanipata.
Very well. Unakumbuka wakati ulienda kujiandikisha kama mpiga kura wakati yako ya kwanza, unakumbuka ni wakati gani?
202.
202
Yeah. Ndio nilichukua kura yangu.
ndio wakati ulijiandikisha kupiga kura, na sio 14th December 2012. Haukuandikishwa kama mpiga kura on the 14th of December 2012. Ni wewe ulijiandikisha 202, sio 14th December 2012. Sawa sawa, sio 2012.
Eh. T20
2012 sio wewe, ni wewe uliandikishwa kupiga kura 14th December 2012.
ni mimi.
Sawa sawa, ni wewe ama ni mwingine?
Ni mimi.
Ni wewe. Na ni wewe ulienda wakati ulienda kujiandikisha kupiga kura ulichukuliwa vidole?
Counsel, are you asking her whether it was her first time to be registered?
Oh yes, madam. Sorry. 2012 hii ndio ilikuwa mara yako ya kujiandikisha ya kwanza ama ilikuwa ni kama marudio kwa kujiandikisha upya?
2020 Kujiandikisha, yani ilikuwa ya kurudia.
Ya kurudia, uliandikishwa mara nyingine
Eh, cause mi nilijaza yangu 202.
202.
Eh.
Wakati ulienda kujiandikisha kama mpiga kura, kitu inaitwa biometrics ama vidole yako ilichukuliwa, unakumbuka?
Eh.
Ilichukuliwa ikawekwa kama record. Okay, ulipigwa picha,
Eh.
namba ya kitambulisho yako ilichukuliwa.
Eh.
Tarehe 27 mwezi wa Januari 2013, 27th of January 2013, unakumbuka ulifanya kitu inaitwa transfer of a voter to another polling station, to another haukufanya any transfer of registration as a voter,
No. Sikufanya. No. No, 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 no.
na jina yako haijakuwa kwa register of voters wa Mathira kutoka huo mwaka wa 2013. Jina yako haijakuwa Mathira, haijakuwa hata, unashangaa sana.
Hai, hapana. Hata ni place sijui. Eh.
Okay. Na unajua kwamba mtu akikuwa transferred kutoka kwa polling station ambako ako registered ndio apelekwe kwa polling station nyingine, kuingia kwa ile process tena kama ile ya registration ya kwanza, anachukuliwa vidole. Unafahamu hiyo?
Hiyo sijui.
Ufahamu hiyo? Na kwamba akichukuliwa hizo vidole na hizo details ni lazima ziambatane na zile za kwanza ndio uweze kupelekwa mahali kwingine. Unajua hivyo?
Hiyo sasa sijui sababu sijawahi change.
Hujui hivyo. Okay. Uko na ID yako leo?
Hapana.
Kwa nini?
Nilisahau hapo kwa meza nyumbani.
Meza gani? Unajua hiyo namba ya ID yako?
Sijui kama naweza ikumbuka offhead.
Nisomee namba ya ID yako.
Sijui offhead.
Hujui namba yako na hauna ID yako.
Nilisahau.
No, I'm not relying on the copy, my lord. Umeelezea hii mahakama, hata kama siwezi kujua kama wewe ndio Cecily, kwa sababu hujakuja na chochote isipokuwa ID. Uko na kitu kingine yote ya kunionyesha wewe ndio Cecily?
Ni mimi.
Ni mimi Cecily.
Uko na any other document apart from your ID today?
Iko hapa. Ndio hii.
Hiyo ni copy hiyo. Hiyo ni copy. Hata sijui umetoa hiyo copy wapi. Na kuuliza, uko na anything ya kutuonyesha leo wewe ni Cecily Murugi Njagi kwa hii mahakama? Sema ndio au la. Simple. Umeambia mahakama wakati ulifika hicho kituo cha kupiga kura cha Gikuyari, ulijiona kwa jina ya ile list ilikuwa imewekwa, imebandikwa mahali. Jina yako ilikuwa kwa hiyo list.
Ilikuwa.
Ulichukua picha ya hiyo list?
Hapana. Hata singefikiria hivyo.
Kuna mtu mwingine alichukua hiyo picha ya hiyo list ambayo unajua? Kuna hiyo list imeletwa katika hii mahakama kuthibitisha kweli jina yako ilikuwa pale Gikuyari kulingana na vile unajua, unafahamu? Hakuna. Unafanya nini maishani? What do you do for a living?
Kulima.
Wewe ni mkulima? Okay. Wakati ulifika pale Gikuyari siku ya kupiga kura, ulienda ukaenda kwa foleni, ukafikiwa, ukapelekwa kwa KIEMS, ukawekelea vidole. Unasema mashini haikurespond. Machine did not respond, eh? In paragraph number 3 of your